Ya kuzaliwa. Andika hivyo, agano huanza kabla ya kuzaliwa. Agano huanza kabla ya kuzaliwa. Agano huanza kabla ya kuzaliwa. Haleluya. Na huo ni ushuhuda ambao tulipewa na Yesu kupitia maneno ya kwenye Biblia. Sasa kama agano huanza kabla ya kuzaliwa, kipi kinatangulia kwenye maisha? Kwa sababu kabla hujaanza kazi, nafasi ya kazi inakuwepo, si ni kweli? Au unakuwepo wewe ndio unakuwepo nafasi, inakuwepo nafasi ya kazi, ndipo tunapata kazi. Agano huanza kabla ya kuzaliwa, liwe agano la uharibifu au agano la heri, huanza hivyo. Na safari yetu sisi huanza pale ambapo Mungu hutengeneza agano na mtu. Ngoja niwafundishe taratibu sana. Hujawahi kuona katika kizazi fulani watu wengi pale ni washirikina nini na nini, lakini kunatokea mtu mmoja anamcha Mungu katikati ya giza, anamcha nani? Mungu. Na kuzaliwa ni matokeo ya agano lako. Yaani kuzaliwa ni matokeo ya agano lako, kwamba unakuja kufanya 1, 2, 3 ambalo Mungu ameliweka ndani yako. Na hiki ninachowafundisheni, yamkini shetani asipende, kwa sababu anajua ninafungua siri. Kabla ya shetani kuumbwa, lilitangulia kwanza kusudi lake na agano lake, kwamba atakuwa sehemu ya kupeleka sifa. Si sawa? Kwa alipoumbwa, Mungu aliumba akijua kwamba huyu atakuwa ni malaika wa sifa. Mikaeli kabla ya kuumbwa alijua atakuwa ndio msimamizi mkuu wa malaika. Kwa hiyo tukija hapa kwenye asili ya kuzaliwa, ndipo tunapochimbukwa mambo ya kale yanakuwa mapya kwenye maisha yetu. Na shetani anaweza kucheza na wewe leo hapa kwa sababu hujaelewa asili yako. Ngoja nikwambie. Mmesoma habari za Samsoni. Samsoni kabla ya kuzaliwa, mama alipewa ujumbe, si ndio? Mama yake mzazi, si ndio? Kwamba atamzaa mtu ambaye ni mnaziri wa Bwana, si ndio? Maana kabla ya kuzaliwa agano lifanyaje? Limetangulia. Na alipokwenda kinyume na lile agano, maana yake alipoteza haki zake za kiagano. Shetani hahangaiki leo kama hajakuweza jana. Hawanitaki tena. Bwana Yesu apewe sifa. Shetani hahangaiki leo kama hajakuweza jana. Leo ni matokeo ya jana. Kwa hiyo agano huanza kabla ya kuzaliwa. Je, uko tayari kujua na kufahamu ya kupasayo ili uishinde na ushinde katika hii dunia? Kwa watu wengi huhangaishwa na matokeo ya leo, si ndio? Matokeo ya leo, lakini hawajapata siri ya kale yalikuwaje. Kama nakumbuka habari ya Musa alipokuwa anazaliwa. Musa alipokuwa anazaliwa, mama yake alizaa kwa tabu sana.
Mtoto yule akaenda kulelewa kwenye nyumba ya kifalme. Lakini kabla ya kuzaliwa ilithibitika mtoto huyu atakayezaliwa atakuwa nani na atafanya nini. Kwa hiyo wewe ulipozaliwa katika hii dunia ulikuta majukumu yako yapo, ila sasa ugumu ilikuwa ni kutambua ya kupasayo. Shetani ana kazi ngumu sana kuweza kuharibu watu wa Mungu saizi, kwa sababu watu wote wamepata kuelewa kwamba wao ni akina nani. Amen. Nakumbuka kipindi cha kale wakati nikiendelea na utumishi, siku moja nikapelekwa kwenye kitabu cha Ezekiel ile sura ya 16. Anasema kabla sijakuumba na nilivyokuumba, akasema niliweka 1 2 3. Sasa nikauliza, ina maana wewe ulinipa jukumu kabla hujaniumba? Akasema uumbaji ni matokeo ya mwisho baada ya mtu kumtengenezea jukumu lake. Shetani hana kazi, hana kazi. Uumbaji ni matokeo, hii ndio utunze, ya mwisho baada ya wewe kuandaliwa mazingira na kuambiwa utafanya 1 2 3. Ni matokeo ya mwisho. Kwa alivyonijuza vivyo, nilipata kuelewa, nikajua kwamba kumbe Mungu hutanguliza kwanza jukumu, pili umuumba mtu. Kwa unapoenda kuombea watoto wako makusudi yao, unaambia Mungu, kabla hujaweka katika tumbo langu na hujaweka katika hii dunia, uliwajua kiasili watakuja kuwa kina nani na watafanya nini. Mungu, ule mgawanyo uliougawanya kiasili toka unaumba mbingu na nchi, kwamba watoto watokao katika tumbo hili watakuwa hivi na hivi. Bwana, ninakusihi ukahimize makusudi yako, ukahimize agano lako likafanye kazi ndani yao. Kwa maombi yanakuwa rahisi kwa sababu umejua na umetambua nini Mungu alifanya toka asili. Mimi nawafundisha kuna ule mwanzo. Si mnaelewa vizuri?
Amina.
Kila mmoja anayetoa matokeo chanya na makubwa lazima ajue na kutambua kwamba liko agano la kiungu ndani yake ambalo hilo lilimtambulisha yeye kabla kuzaliwa. Kwa sasa ukishaanza kuwa na ufahamu huo, maana yake moja kwa moja wachawi wanapoteza nguvu ya kufuatilia watoto wako, wanapoteza nguvu ya kufuatilia maisha yako, wanapoteza nguvu ya kukuroga. Kwa nini? Unajua wewe uwepo wako haujaanzia ulipozaliwa, ila umetokea ulipozaliwa. Na si nitumie lugha ipi nipate kunielewa? Si mnanielewa kwa ufupi? Kwa hiyo unapokuwa unamwomba Mungu, humwombi Mungu kana kwamba umetokea leo. Unamwomba Mungu ukijua tangu asili ulikuwako. Ngoja kwanza tusome Biblia, nisiwapeleke haraka haraka kidogo. Ikumbuke Biblia imesema wabaya waliumbwa kwa ajili ya siku ya ubaya na wema waliumbwa kwa siku nini? Kwa kumbe hata wabaya wapo kwa ajili ya nini? Ubaya. Asili ndio inazungumza hivyo. Kitabu cha Warumi